Karibu Tuzo Online.
Kwa hiyo tukamtoa Simba Senior Team tukampeleka Simba Queens kwa ajili ya kwenda kufanya kazi hiyo. Hivi sasa napozungumza na ninyi, Simba Queens tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake. Hivyo tunayo nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya CECAFA, na huko insha Allah tukiwa mabingwa tunakwenda kushiriki Champions League. Ni kazi ya Mwalimu Juma Mgunda. Tuliamini katika uwezo wake na ubora wake, ndio maana tukampa aende akaifufue Simba Queens. Na Simba Queens tungedelay kidogo tungepoteza ufalme wetu. Tunafanyaje kuirejesha Simba Queens kwenye ubora wake? Pep Guardiola Juma Mgunda tukampa kazi hiyo, na kazi ameifanya imekamilika. Baada ya kukamilika kazi kule, Juma Mgunda tumemrudisha huku tena Simba Senior Team kuja kuendelea na majukumu yake. Maswali ni mengi. Mnaonaje mkampa timu moja kwa moja Mwalimu Juma Mgunda? Niwaambie wana Simba ya kwamba kwanza yule ni mwalimu wetu na sio DEIWAKA. Juma Mgunda ni kama mkuu wa mkoa. Leo kapelekwa Dar es Salaam, amefanya kazi nzuri Dar es Salaam, amepelekwa Arusha, amefanya kazi nzuri Arusha, amepelekwa Kigoma. Ndiyo mwalimu anabaki kuwa ni mwajiriwa wa Simba Sports Club. Sasa kukabidhiwa timu moja kwa moja msimu ujao, ili na huku sasa aje afanye kazi yake kwa utulivu wa hali ya juu. Niwaambie wana Simba ya kwamba kwa sasa tujikite zaidi kuona tunamaliza mechi hizi tatu za ligi kuu, tupate uhakika wa kwenda Champions League, na baada hapo maamuzi sahihi juu ya Mwalimu Juma Mgunda yataamriwa. Kama anakabidhiwa timu milele amina, kama inakuwaje itaamriwa hapo kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Mwana Simba sio Mangungu, sio try again, sio Mom. Kama tunaikosa nafasi ya pili, tunakuwa tumeikosa wana Simba wote, hawajaikosa viongozi peke yake. Sasa tusisubiri kuikosa nafasi ya pili. Tunayo nafasi hivi sasa, tupambane kuhakikisha kwamba tunaipata nafasi, na sisi tukashikamana, tukaungana sawa sawa, nafasi ya pili tunaichukua bila kipingamizi chochote. Lakini hatuwezi kuishika hiyo nafasi ya pili kama kila mtu atakuwa anaimba wimbo wake. Kwa sasa wana Simba wote tusimame tuimbe wimbo mmoja wa kuise nyosha nyosha, eh? Mjipange mkiwa mnakuja kufanya interview na mashine ya kuongea. Kwa hiyo tusimame wana Simba, tuimbe wimbo mmoja, wimbo wa nguvu moja, wimbo wa kuisaidia Simba, Simba itimize malengo ya kwenda Champions League. Baada ya hapo tunarejea na kuanza kuzungumza, ebana, imekuwaje tumekosea hadi kushika nafasi ya pili. Lakini hivi sasa tukiendelea kucharurana, tukiendelea kukosoana kabla ligi haijaisha, manake tunajipotezea timing sisi wenyewe. Tushikamane ndugu zangu wana Simba, Simba atimize malengo ya kwenda Champions League msimu ujao insha Allah. Itabaki na itasalia kuwa Simba Sports Club, na kwa mantiki hiyo tuna uwezo, tuna uhakika mkubwa wa kumaliza nafasi ya pili na kwenda ligi ya mabingwa msimu ujao. Haitakuwa nyepesi kwa aina ya mechi ambazo tumebakiwa nazo. Tumebakiwa na Geita Gold, ni mtu mgumu, naye anapigania pumzi yake katika ligi, yuko dhofli hali, akipoteza kashuka daraja. Kwa hiyo ni mechi ngumu kucheza dhidi ya wao. Lakini vile vile tuna KMC bado hayuko salama sana, na tuna JKT Tanzania naye ni mechi ngumu kweli kweli. Kwa hiyo mechi zote ambazo zimesalia ni mechi ngumu, lakini ubora tuliokuwa nao kwa siku za hivi karibuni unatupa matumaini makubwa na ujasiri wa hali ya juu ya kwamba mnyama to Champions League next season.
Azam FC kwa mujibu wa vyombo vya habari tofauti tofauti na vyanzo vya ndani, inasemekana kama wamewekewa milioni 300 mezani wakimaliza nafasi ya pili kwenye ligi. Kwa upande wa Simba kuna motivation yoyote kwa wachezaji wanaongeza jitihada na kupata nafasi ya pili?
Motivation ya wachezaji wa Simba ni kushiriki Champions League. Wao wenyewe vichwa vinawauma kuona inakuwaje tunakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo huna haja ya kuwawekea motivation ya fedha, kwa sababu wao wanatambua kushiriki kombe la shirikisho ni kuishusha klabu. Kwa hiyo hawako tayari kuiona wanaishusha klabu.
Wanakwenda kupambana kuhakikisha kwamba wana maintain status ya klabu. Tuna Muzamiru Yasin ambaye ana robo fainali 4 za ligi ya mabingwa Afrika. Leo aende akashiriki kombe la shirikisho, manake ni kwamba anakuwa amejishusha. Tuna Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji mwenye profile na hadhi ya juu kweli kweli, mchezaji mkubwa ambaye haijawahi kutokea katika ligi ya Tanzania. Leo anakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo motivation namba moja ambayo tuko nayo ama ambayo wako nayo wachezaji wetu wa Simba ni kupata nafasi ya kwenda Champions League. Haya masuala ya zawadi ya fedha na nini, haya yanabaki tu kuwa kama sehemu ya maisha yetu ya kawaida, lakini wachezaji wa Simba wao wenyewe hivi sasa vichwa vinawauma kuona ni kwa namna gani, yani wao wenyewe tu peke yake wanajimotivate, sio mpaka wawekee fedha. Kwanza ni ile heshima yao, heshima ya taasisi ya kwenda Champions League.
Lakini wamewekewa hela, hawajawekewa
Nani?
wachezaji wenu?
Wachezaji wa Simba wanapewa hela kila siku Rama. Sisi sio mpaka kuwe na kitu ndo tuwaweke hela. Sisi kuna bonus za kila mechi na kuna wakati mwingine tunaweza tukafurahi tu sio lazima umlingishie hela mchezaji ndio afanye vizuri. Sisi wachezaji wetu wanapata bonus za kutosha kwenye kila mechi, na sisi bonus zetu zipo kistructure kabisa, yani ukifanya kitu fulani, ukishinda kitu fulani unapata bonus zako. Kwa hiyo sio mpaka mtu amalize nafasi ya pili ndio uende no, sisi bonus zetu zipo kimpangilio rasmi.
Ukikaa ukipita katika mitandao ya kijamii na kusikiliza wachambuzi mbalimbali wa soka namna ambavyo wanaizungumzia Simba, unaweza ukasema hii Simba imegawanyika kweli kweli, lakini hatujui kilichopo ndani.
Hawa hawajui mpira, uliza jingine.
Hebu tuambie wachezaji wa vijana ambao wanapewa nafasi na Juma Mgunda, wakina Chasambi, wakina Balua, mnajisikiaje wanapewa nafasi, wana performance vizuri?
Hawajui mpira. Ya, kusema kweli wanatubeba sana kwa sababu katika nyakati kama hizi ambapo tumebakiwa na mechi ngumu na asilimia kubwa wachezaji wetu wamepata majeraha, na wakati watu vichwa vinawauma, tunafanyaje sasa? Unakwenda kwenye mechi bila Chama, unakwenda kwenye mechi bila Saido, unakwenda kwenye mechi bila Miquissone, unakwenda kwenye mechi bila Kibu, watu vichwa vinawauma kweli kweli, tunafanyaje? Hatimaye vijana wanaaminiwa, wanapewa nafasi na wanasaidia Simba Sports Club. Hakuna mtu ambaye alitegemea kuona Ladack Chasambi anakuwa nyota wa kuibeba Simba kwa umri wake aliokuwa nao. Vile vile kwa Edwin Balua, sanjari na vijana wengine ambao wameaminiwa na hatimaye kuibeba Simba Sports Club. Kwa hiyo ni vijana wenye uwezo mkubwa na kila mtu akipewa nafasi anacho cha kuonyesha kilichokuwa bora. Kwa hiyo wamepewa nafasi na wao wametumia nafasi, kwa sababu unakwenda kwenye mechi hauna Kibu ambaye anatokea pembeni, unampa Edwin Balua, angeweza kucheza vibaya, maana yake ni kwamba mechi inayokuja hamumpi nafasi. Unakwenda kwenye mechi hauna Miquissone, unaanza na Chasambi, naye anacheza vizuri, mechi inayokuja anapewa nafasi. Kwa hiyo wameaminiwa, wamepewa nafasi na wenyewe wameonesha kwamba wana uwezo mkubwa. Imani yangu ni kwamba wakiendelea kuaminiwa zaidi, msimu ujao watakuwa wameimarika na kuwa bora zaidi. Msimu ujao tutafaidi zaidi matunda ya watoto hawa na Simba kurejea kwenye mhimili wake, Simba kurejea kwenye ufalme wake.
Ahmed, kwa namna msimamo ulivyo, Azam FC yuko juu yenu kwa tofauti ya goli 6. Na kwa mwenendo wa Simba afunge goli nyingi kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, akicheza mechi moja anapata goli 3, 4 mpaka 5, wakati mwingine mtu akiingia vibaya mpaka wiki anachukua. Kwa upande wa technical bench wana mpango gani na hili kwa maforward zenu? Kwa sababu forward ambaye anaonekana anafunga funga ni Fred, funga funga pekee. Hapo kuna mpango gani kuhakikisha mnapunguza ile gap? Ikitokea Azam FC naye anapata ushindi kwenye mechi zake.
Wewe usiwe na wasiwasi, Ramadhan Mwelondo. Simba Sports Club ataqualify kwenda ligi ya mabingwa sio kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungana. Simba Sports Club ataqualify kwenda ligi ya mabingwa Afrika kwa tofauti ya alama. Kwa hiyo hayo magoli wewe wala yasikusumbue kuhesabu.
Simemaliza mchezo na Azam lakini.
Ramadhan. Hiyo wewe wala usipate tabu kukaa na kalkuleta kuhesabu magoli. Yasikusumbue hayo. Hiyo wala usiwe na shida hata kidogo. Simba Sports Club tumebakiwa na michezo mitatu, na mwenzetu kabakiwa, sio mwenzetu, na yule kabakiwa na michezo mitatu. Simba Sports Club wote tuna alama 60. Tutamaliza ligi kuu tukiwa na alama 69 insha Allah, na yeye hatofikisha alama 69. Means mnyama anakwenda ligi ya mabingwa Afrika tukiwa na alama 69.
Hesabu yako makali sana. Maana yake unajua kabisa kwa AZAM na yeye atakwenda kufunga kwa chake.
Hapo unaizungumzia Simba Sports Club, mfalme wa soka Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara kuelekea ghuba ya Uajemi. Unaizungumzia Simba Sports Club. Tuna uhakika na tunachokizungumza. Nimesimama hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Unamfahamu Julius Nyerere wewe? Namjua eh? Baba wa hili taifa. Nimesimama kwenye uwanja wake wa ndege hapa na kwambia mnyama anakwenda ligi ya mabingwa Afrika tukiwa na alama 69, na hakuna timu nyingine itakayofikisha alama 69 ukimtoa yule ambaye tayari ameshazivuka hizo alama, lakini hakuna mwingine atakayefikisha alama 69.
Ahmed, unajisikiaje upande wa watani zenu wa jadi Yanga akiwa wanawatania kusema kwamba tuliwaambia muda mrefu sana vita ya nafasi ya pili ni nzito, na sasa hivi ni kama mnachuana na AZAM FC. Mnajisikiaje mkiona mnabezwa?
Na sisi wala hatupo kwenye vita ya nafasi ya pili. Sisi nafasi ya pili ni our failure. Sisi awamu ya pili tunaangukia tu hapo baada ya kuikosa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tutaipata nafasi ya pili. Yaani kama ukiwa hapa airport unataka kwenda Buguruni, yani unapita tu hapo jeti. Sijui umeelewa huo mfano? Yani lazima tu upite hapo jeti kwenda zako Buguruni. Ndio Simba Sports Club tunaipata nafasi ya pili kwa mazingira hayo. Yani inakuja tu automatic baada ya kushindwa kupata na wala hatupigani vita. Kwa ukubwa wetu Simba Sports Club hatuwezi kupigana vita ya kupigania nafasi ya pili. Tunaipata tu nafasi ya pili yani inakuja automatic.
Kuna mtu amejitokeza anaitwa AHMED ALLY wa Mchongo anakuigilizia. Umemwona?
Nimemuona ile mashine ya kuongea part 2, anaitwa Lumato kama sikosei.
Yeah, Lumato.
In fact anafanya vizuri, na ukiona watu wana imitate, yani watu wanaiga, maana yake ni kwamba unafanya kazi nzuri. Kitu cha hovyo watu hawawezi kuiga, si ndio bana? Tunaona kwa mfano Cristiano Ronaldo akifunga anashangilia yake ile, na sasa hivi kila mshambuliaji akifunga anashangilia. Maana yake ni kwamba ni kitu kizuri, watu wameiga. Na dunia iko hivyo, ukifanya jambo zuri watu lazima waige. Kwa hiyo yule bwana kwanza ananifurahisha namna ambavyo anafanya ile kazi yake, na ananipa ujumbe kwamba mimi ninafanya kazi nzuri, ndio maana na yeye ameshawishika kuifanya hiyo kazi, na of course inamlipa. Amekuwa ni mtu shujaa, amekuwa ni mtu maarufu. Ukitoa mimi AHMED ALLY kwa umaarufu mkubwa hapa Tanzania kwenye upande wa mpira wa miguu, anafuata bwana Lumato. Imenyoka hiyo.
Ahmed, kocha Juma Mgunda amekuwa ni plan B ya Simba kwa mara ya pili sasa hivi. Natoka amerejea tena hajafungwa, na hata kipindi anaondoka alikuwa na rekodi nzuri zaidi za ndani kwenye bodi. Hawafikiri kumkabidhi kijiti Juma
Kijiti cha Mbosso au?
aiongoze Simba mazima, kwa maana ya permanent coach.
Mwalimu Juma Mgunda ni lazima ikaeleweka wazi kwamba ni mwajiriwa wa Simba Sports Club. Na Mwalimu Juma Mgunda, kama mnakumbuka, timu yetu ya Simba Queens mwaka jana haikufanya vizuri. Tulipoteza ubingwa wa Simba Queens, tukakosa nafasi ya kwenda michuano ya kimataifa. Tukakaa chini kama Simba tukasema tunarudi vipi ama tunairudisha vipi Simba Queens kwenye ramani.
Tukaona Mwalimu Juma Mgunda anatufaa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo.